Refresh.
And on the other side tupo na Msami, bonge moja la msanii, bonge moja la dancer. And amestep in kwenye Refresh. Of course, you know Msami amekuwa kimya sana kwenye upande wa muziki. Hatuoni kazi mpya ambayo unaachia, umekaa kimya, no new music, no nothing. Upo kimya tu. Wasanii wengine wakiulizwa kwa nini unakuwa kimya kwenye muziki, wanadai kwamba eti wanaisoma game. Wanataka kurudi na comeback mpya. Vipi kwa upande wako?
Kitu kikubwa ni katika hali ya kujiandaa na kusoma mziki. Unajua mziki sasa hivi umebadilika kidogo, yani kumekuwa na purukushani nyingi sana ambazo nyingine hazina faida katika sanaa. So na kama hujagundua, hakuna nyimbo saizi ambazo zinatoka zinafanya vizuri. Yani nyimbo nzuri lakini zinakosa kupigwa vizuri, watu wakazisikia na wakazielewa. Kuna nyimbo nyingi sana nzuri lakini zinapotea yani bila sababu. Unajiuliza, mbona nyimbo kali inapotea? Kwa sababu kumekuwa na vitu vinaingia katikati ambavyo wanasiasa wanatia vitu vyao. Yani entertainment imejaa na watu wa ajabu ajabu tu, umeona. Na wakati mwingine naweza nikawa na laumu wasanii wenyewe wanakaribisha vitu kwenye hii platform yetu, vitu ambavyo vinapoteza uelekeo wetu. Unakuta kuna watu wanaingia huku kututumia sisi kwa sababu wanagundua sisi ni watu ambao tuna mashabiki. Kwa hiyo wanaingia huku kututumia sisi, at the same time wanaharibu muonekano wetu na muonekano wa kazi yetu. Yani utakuta wanaingia wanasiasa wanatutumia, anakuja kwa gia ya kitu kingine, labda anakuja kwa gia ya kutaka kufanya kitu ambacho kimtazamo wa awali ni kama kinalenga kuitangaza nchi au kutangaza kitu fulani cha kizalendo kwenye nchi, lakini hiyo ni picha ya nje, ndani ana picha yake.
And story ambazo zinaendelea chini chini ni kwamba Msami na Muki wa Makomando kuna tofauti ambazo zipo kati yenu, kwamba kuna malumbano ambayo yanaendelea and stuff like that. Watu wanazungumza kwamba hampo sawa na vitu kaa hizo. Lieke ili sawa.
Mimi sina tatizo na msanii yoyote, sina tatizo na msanii yoyote. Yaani msanii akikwambia ana tatizo na mimi, labda maana siku hizi wasanii wanatafuta story, wanajua muziki saizi umehamia kwenye kiki, ugombane na mtu. Sasa mimi sio style yangu, mimi niko hivi, nimenyoka. Ukiona naongea na mtu kitu akikosa ndio hivyo, akikosa kama haimaanishi nikikwambia bwana hapa huko sawa, hapa umekosea, hiki umenikosea, kwamba eti ndio tumegombana, ndio huwezi kuwa mwanangu, ndio hatuwezi kufanya kitu. Hapana. Kwa hiyo yeye labda anatafuta engo ya kutengeneza battle tu ile kwenye social network kuonekane kuna battle la fulani na fulani, lakini mimi niko mimi, sina tatizo na mtu yoyote. Nampenda sana Muki, mpenda sana sana, kama alivyosema amewahi kunifundisha kuimba, ni kweli amewahi, sio uongo.
And you know, Msami wewe ni msanii mzuri sana, mwanamuziki bora, lakini pia uko vizuri sana kwenye upande wa dancing, na tunakusalute kwa hilo. Pia Mose Iyobo ni moja kati ya dancers maarufu sana kutoka Tanzania, right? Na hata mshawahi kushiriki kwenye mashindano pamoja. Wewe ulikuwa nafasi ya kwanza na Mose alishika nafasi ya tano, sawa. Lakini kuna sintofahamu ambazo zinaendelea mitandaoni. Probably unaweza kuweka neno lako au ushauri wowote kuhusiana na mapenzi kati ya Mose pamoja na mwigizaji wa Bongo Movie Aunty Ezekiel, ambapo inasemekana hawapo tena pamoja na kuna drama ambazo zinaendelea mitandaoni. Auntie anampost boyfriend wake mpya na nini stuff like that. Though tunajua hawa wawili tayari ni wazazi na wana mtoto ambao anawategemea, baby Cookie. Mtazamo wako kwenye situation hii ni upi?
Mapenzi ni vitu ambavyo hauwezi kuviingilia, yani kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya mioyo ya watu, lakini labda unaweza kushauri, kuelezea mtazamo wako. Unajua mapenzi ya kuwa watu maarufu wote ni magumu, kwa sababu unajua maarufu unatengeneza ego fulani hivi, yani kila mtu anajifeel kwamba mimi ni zaidi yako. Hiyo ni nature ya watu maarufu wote. Sasa ikija hiyo kwenye mapenzi, kama mkikutana ni watu ambao hamna uelewa sana, ni rahisi sana kuvunja mahusiano yenu.
If you were to advise, ni kitu gani ambacho ungezungumza?
Kuna watu wanataka kutengeneza history kwamba nimetembea na mwanamke wa fulani, lakini kuna haters ambao wanataka kuhakikisha wewe na yule mtu wako mnagombana kwa sababu wao sio mashabiki zako.
Kwa hiyo mahusiano ya watu maarufu yana vita kubwa sana. But kwa Mose na Aunty, kwa sababu tayari wameshakuwa wazazi. Mimi kwangu ukishakuwa mzazi mwenzangu naheshimu sana hilo. Sipendi udhalilike kwa sababu ukidhalilika nimemdhalilisha mtoto. Umenielewa? Kwa hiyo naheshimu sana. Kwa hiyo kwa wote wawili wanatakiwa waheshimiane. Waheshimiane. Kama huyu ameamua ku move on, huyu ameamua ku move on, sio mbaya, kila mtu ana maamuzi yake, lakini kuheshimiana ni kitu kizuri sana.
Refresh.